Naam, nimeweza kusogezea mambo haya matano yakitendwa na mwenza wako wakati wa kufanya mapenzi, epuka kuendelea ama mzuie asifanye, kwa sababu ni rahisi kuweza kujikuta unapata matatizo hapo baadaye kwa sababu ya furaha ambayo unaweza kuipata kwa wakati huo, au kwa sababu ya mtu akiamini kwamba akimfanyia mtu hayo mambo basi anaweza akamfanya akapata furaha, lakini fahamu kwamba yana madhara hapo baadaye. Kwa hiyo endapo kama wakati unapokuwa unafanya mapenzi mwenza wako akifanya haya mambo matano, ni vizuri zaidi kuepuka kabisa au mzuie kabisa asifanye, kwa sababu ni rahisi kujikuta unapata madhara hapo baadaye. Jambo la kwanza, mwanaume kunyonywa sehemu ya haja kubwa. Wapo wanaume ambao wanapenda, lakini ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba epuka mwanamke kunyonya sehemu ya haja kubwa kwa huyo mwanaume, kwa sababu ni kiashiria ambacho kinaweza kupelekea kujikuta ni mtu ambaye unahitaji kufanya mapenzi na mwanaume mwenzako. Kwa hiyo epuka sana mwanamke kukunyonya sehemu ya haja kubwa. Namba mbili, mwanaume kuingiziwa kidole sehemu ya haja kubwa. Endapo kama ukiona mwanamke anakuingizia kidole katika sehemu ya haja kubwa, fahamu una jukumu la kuweza kumzuia ama epuka kuendelea kufanya mapenzi, kwa sababu ni rahisi kujikuta unadumbukia katika grupu la wanaume ambao wanatamani kufanya mapenzi au kufanywa mapenzi na wanaume wenzao kwa sababu ya kuchezewa kidole na mwanamke wakati mnapokuwa unafanya mapenzi katika sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba endapo kama unafanya mapenzi na mwanamke, unapoona mwanamke amekuingiza kidole katika sehemu ya haja kubwa, hakikisha unamzuia ili asiendelee, na pia epuka sana kuonesha kwamba unahitaji kufanyiwa hicho kitu. Na pia namba tatu, kufanya makusudi kutaka kuingiza mguu sehemu ya haja kubwa. Endapo kama ni mwanamke unahitaji kuwa na malinda yako, unapoona mwanaume anaingiza mguu wake katika sehemu ya haja kubwa makusudi, afahamu kabisa una jukumu la kumzuia ama una jukumu la kuacha kuendelea kufanya mapenzi, kwa sababu utajikuta unapata madhara hapo baadaye, ama unapoolewa na mwanaume ambaye hapendi huo mchezo, hali itapelekea ndoa yako haiwezi kudumu. Kwa hiyo epuka sana kumzuia, epuka sana kufanyiwa hicho kitu. Na pia jambo lingine, kunyonywa muhogo meno yakiwa hajazibwa kwa lips za mdomo. Unapokuwa unanyonywa na mwanamke alafu mdomo wake meno yake hajazibwa na lips za mdomo, fahamu ni rahisi kuweza kupata michubuko katika sehemu zako za siri kwa wewe mwanaume. Kwa hiyo hakikisha unapoona mwanamke anakunyonya akiwa hajaziba lips za mdomo, fahamu kwamba una jukumu la kumzuia, kwa sababu ni rahisi kupata michubuko katika sehemu zako za siri, hali ambayo itapelekea usiweze kufanya mapenzi, ama hali ambayo itapelekea wakati unapokuwa unafanya mapenzi ukapata maumivu wakati unafanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kunyonya papuchi kama anataka kuinyofoa. Endapo kama wewe ni mwanamke alafu mwanaume ananyonya papuchi yako wewe mwanamke kama vile anataka kuitoa, fahamu kwamba una jukumu la kumzuia au una jukumu la kuacha kufanya mapenzi, kwa sababu ni rahisi kupata michubuko kwa sababu ya mwanaume anakuta kama vile ananyonya, kama vile ametaka atapewa tena ama anakukomoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba una jukumu la kumzuia kufanya hivyo ili usiweze kupata madhara hapo baadaye. Kwa ushauri zaidi na sasa za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo pamoja na video za staa za mapenzi ambazo zitakuelekeza.